Kilichotokea jana, niwe mkweli, kimeniuma na of course kimeniuma na hata kwa
Tuondoke hapo bwana. Kwa nini kinakuuma NASRI?
mimi ni mzalendo wa huu mpira na kwa Singida, kwa kikosi ambacho wanacho, yes, vibaya mno.
Wewe ni mdau mkubwa wa soka.
Mfia timu huyu.
Kwa vinavyotokea kama hivi ambavyo naona havina afya kwenye mpira wetu, vinakuwa vinaniuma, yani vinani pain kweli kweli kutoka kwenye moyo wangu, na hata ninavyoongea mtu anaona kwamba ni kweli issue imenitouch. Kwa kikosi walichokuwa nacho Singida, tulikuwa tunategemea ndio iwe angalau timu ambayo wanazitest hizi timu zetu kubwa ambazo zinaenda hata kwenye michuano ya kimataifa. Wanavyotufanyia hivi ndo wanazidi kudidimiza mpira wetu. Juzi tu hapa kocha wa Yanga alikuwa kocha wa Yanga Ramovic alisema kwamba hii ligi haina ushindani na ukiangalia ni kweli timu nyingi hazina quality ya kuzitest hizi timu zetu kubwa, lakini kwa kikosi walichokuwa nacho Singida, at least wale ndo wanaweza wakazitest hizi timu.
Watu wakapiga kelele.
Sasa hao ambao at least wana power ya kuwatest hawa hawatest. Mimi hata kama jana tufanye, hata kama mimi ni mshabiki wa Yanga, ushindi wa namna ile sichukui. Yaani siwezi kufurahishwa na ushindi wa namna ile.
Kwa hiyo wakati wa Uchebe ile nilikuwa test halisi
Nataka kuona timu yangu ina compete. Hey, yes. Ile ndo standard ya Singida, lakini hicho alichokionyesha jana hapana aise.
Sawa sawa sawa. Bana, huyo ndo NASRI Khalfan wakati wa 4% aliwekwa upande huu. Sasa wakati huu naye anasema mechi ya jana bwana inabidi mumhamishe.
Imemuuma vibaya mno.
Kwa kazi kwenu, kazi kwenu, kazi leo
na imemuuma kweli.
Mimi
Imemuuma vibaya mno.
imemuuma.
imeniuma aise.
Imemuuma kweli kweli namna
Imeniuma aise. Yaani bora nikiri imeniuma aise.
Hii imeuma.
imekuuma.
Imeniuma.
NASRI anataka watu washindane kweli. Unajua unapigwa, unapigwa, unasema kweli nimepigwa.